Close your eyes. Funga macho. Aya, unaona nini?
Hakuna.
That's your life without me.
What?
Habari gani, mbona uko lonely? Jina ni gani? Akasema Stella. Nikamwambia aje.
Oh.
Nikamwambia aje.
Mimi ukinisupport mazee.
Hi guys, welcome back to our channel. This is Twin Stars Africana and we are back, manze. Thank you for 17,000 subscribers, manze.
Subscribers, yeah.
We are so happy for that. We really appreciate your support.
Yeah.
Tumekuwa away kidogo, but now we are back.
We are back with another banger.
Banger, yeah. So today mkiona tumevaa different, mnajua tu it's another episode of
Twins versus One.
One Girl, yeah.
Yeah. And our guest for today,
Our guest for today, before waambie our guest for today, nataka kuwashukuru for the last episode ilikuwa yenye tulifanya na Priki, manze, iko more than 100,000 views.
Yeah. Thank you so much, guys, for the support.
We really appreciate, manze. So today we have a new guest to introduce.
Yeah, I introduce her.
Me.
Anaitwa ML Stella. You have seen her on TikTok.
Yeah.
Yeah, she's so beautiful.
She's a good dancer, a good actor, a good model, name them. So leo tumemleta kwa hii show yetu manze. So we'll be competing who will win her between me and my brother. I'm Dennis.
I'm Ian.
Yeah, so acha tuone atachagua nani.
Hi guys, my name is Stella. I'm a dancer, actress, model, name it. Leo niko hapa and let us see ni mgani atani win. Let us see. Tuone, acha tu gauge me and you.
Hi guys, so my name is Ian and I believe najiaminia manze, I know I'm going to win her because I have all what it takes to win her heart. Juu manze, hapa hatuwezi, sioni hata competition, like sioni mtu na compete na yeye kitu anaweza fanya, so I believe mi ndo nita win. Yeah.
Hi guys, I'm Dennis. Yeah, I'm the younger twin, of course. The last episode haikuwa friendly kwangu manze, sikuchaguliwa, but this round nimekuja na nimejipanga manze. Najua leo ni siku yangu manze. Leo lazima anichague. Lazima anichague either way. Acha tuone venye itakuwa.
For round one, each contestant is given 1 minute to approach the lady, assuming they met for the first time.
Hi.
Hello.
Mambo.
Poa sana.
Uko aje?
Niko poa.
Uko poa?
Aha.
Pia mimi niko poa. Nimekucheki from a distance nikaona nikuje nikusalimie.
Okay.
Unaitwa nani?
Naitwa Stella.
Stella. Oh, okay, mimi naitwa Ian. And umenibamba. Mbona una blush?
Ni interesting too.
Ni interesting.
Yeah, it's very interesting.
Napenda vile unakaa. Your skin color and everything manze. So nilikuwa nauliza kama uko na mtu ama naweza kuwa huyo mtu. Uko na mtu?
Sina mtu.
Hauna mtu? Unaweza kuwa.
There's a space for you. Kuna
There's a space for me. Hivyo. Hi.
Hi.
Can I get a hug?
Oh, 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 oh. Yes.
Thank you. Uko aje?
Niko poa sana.
Oh, pia mimi niko poa. Umenibamba tu. Acha niseme tu ukweli, umenibamba. Niende straight to the point. I love your smile. Like una smile poa. Alafu your ni funny.
Si funny, ni cute.
Ni cute. Alafu your skin color and light skin, my type. Oh my lord.
Umesema ni tick all the boxes.
Kila kitu alafu petite petite hivi.
My God.
So like basically you are all I need.
Manze, mi nikikupata natulia hadi naambia Mungu sitaki mwingine, sasa ni huyu tu. So like naweza pata chance.
For round two, each contestant was to sing for the lady and let's see who will impress her.
Hi Stella.
Hi, Dennis.
So niko na song hapa nataka kuimbia. This is a special dedication to you. Manze umenibamba to a point that like I don't have enough words za kukuongelesha, so naongea through music, sawa?
Okay.
Haya. Ningekuwa na gita ingekuwa poa, but imagine tu iko. Ati nataka tabibu anitibu juu mwalimu anajibu, the way you smile you ignite my soul, nipe your time, your body and soul, ona majaribu ya usiku unainama, sina nguvu mwenzako, sina hali hali hali, usiende mbali mbali, oh, nimeguzwa mahali na kautamu fulani, na kama ni wewe ongeza mpaka nilewe, utulivu.
Hi, hi. Ati kanilewe.
Hi, niko poa?
Hello. Uko poa sana.
Pia mimi niko poa. Just wanna sing for you like I hope itakubamba. Although sina sauti poa sana lakini usikize tu maneno, si ndio? Eh, sawa. Sawa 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 sawa. Ndio hiyo. Ati tulipatana Bongo, Mikocheni, kwa zangu bichi na la upepo wa bahari. Ulinipita kama meli, unayumba yumba akidondosa kishenzi.
Wewe.
Oh, Mikocheni, kamfuata utadhani zombi. Habari gani, mbona uko lonely? Jina ni gani? Akasema Stella. Nikamwambia aje, aje.
Oh.
Kamwambia kwangu ni kwake.
Aya.
Nikushike wapi ndo uje? Nataka moyo wangu we wako watangoja sana, wakidhania tutachana, mimi na wewe tumeshaivana, na chapo siku na mchana, yeah.
Aya.
Yani namaanisha kwamba ndo tushawana. Hey.
Tushawa.
Tushawana.
So round three was for the pickup lines. Each contestant was to shoot his best pickup line.
Hi.
Hello.
So yangu ni simple. Close your eyes. Funga macho. Unaona nini?
Hakuna.
That's your life without me.
What?
Stella, uko poa?
Yes. Niko poa.
Mbona unakaa umechoka choka? Are you tired?
No, I'm not tired.
What do you mean you're not tired and you have been running through my mind tangu nikuone?
Hey! Hey! Oh my God. Guy.
Eh?
Umesema tu nimekuwa
Umekuwa ukikimbia manze, utulii. Eh?
Oh shit, yani no.
Ah!
What? I swear that's gonna expect.
Eh!
Alafu ako so relaxed.
For round four, the lady was to ask a common question to both contestants and rate them according to their answers.
So hi guys.
Hi.
So I have a question for both of you. How will you handle conflict in your relationship?
Conflict.
Umekosana na msupa, utahandle aje? Msupa amejam, hataki, amejam kabisa, utahandle aje?
Eh. Okay, kitu ya kwanza ni the obvious, nitajaribu vile nitamtuliza, like kwa saizi jam na mimi ni jam, so like by the end of the day hakuna mwenye atasaidia mwingine, so I guess ni kujua tu vile nitafanya ndo nimfanyie feel poa ama aache kujam. It's all about kujua mtu wako vitu anatakanga, unaona. Unajua kuna mtu akijam Hatakangi kuongeleshwa, unamwacha kwanza peke yake mpaka aache kujam. Na kuna mwingine akijam anataka kubembelezwa. So I guess ni kujua tu mtu wako kitu anapenda. Unamfanyia hivyo mpaka anatulia. Yeah.
So unaweza, will you initiate reconciliation? Like ni wewe uta initiate reconcile ama utangoja hadi akuja kuambie muongee?
Okay, sometimes inalingana na ni nini ime jam ama mkasirikiana juu sana sana haiwezi kuwa like mwenye amekosea obviously anafaa akujie huyu mwingine juu kama mimi nimekosea nita initiate, nitamwendea nimwambie pole nimekosea nini nini, but kama ni yeye, yeye ndo atahave kunikujia ndo apologize ndo sawa.
Kama ni wewe uta initiate.
Yeah.
Dennis?
Umesema venye naweza handle dem akijam.
Conflicts.
Unajua saa shida ya madem sometimes ya kuanga dem anaweza kukosea alafu sasa bado ajam. Ajam juu umefind out amekosea.
So iki happen hivyo utafanya nini?
To be honest, mi nitakuwa real. Kama wewe ndio umenikosea na umejam, okay, hiyo nayo itabaki tulie, mi nitakuondokea. Mi nitakuondokea juu mimi najijua like mi the moment nimeanza kukaa kama na confront alafu ukae ni kama una maybe umekosea na hutaki kukubali, mi ujam na mi nikijam. So mi nasema okay, kama nimekosea mi nita apologize, like mi nao nikikosea mi apologize, but kama ni wewe umenikosea na umejam, nayo inabidi tu wewe tulia, ucool down, alafu ukirealize makosa yako tutaongea.
Na akikosa kurealize utaacha tu aende tu, na ni kitu maybe ungesolve.
Hiyo nayo sasa inakuwa mbaya. Okay, ikikuwa tu mbaya sana nitarudi tu nimwambie.
Huwezi enda uambie msupa ulifanya hivi na hivi na manzi haikunibamba. Hakuna venye unaweza act better next time.
Okay, nitamwambia but inalingana kama yeye ananikubalia kufanya hivyo. Unajua kuna mtu akijam hata hataki sasa kuongeleshwa, hataki ku sema aje. Kuna watu wakijam hakuangi ready kulisten, lakini alafu kuna watu hawataki kuambiwa wamefanya vibaya. Kuna mtu ana believe she's always right, like ile kinafanya ndio nini. So if ni mtu ako ready kuketi chini tuongee ni sawa, but kama ni mtu anajikausha kichwa hadi mimi nakausha kichwa yangu. Yeah.
Aya, sawa sawa.
And for round 5, which was the last round, the lady had to choose who had the best outfit.
Hi guys, I am back again. Nimekuja na results. Today I had two gentlemen trying to capture my attention. Na niko na results. So for the first round ya kukatia, Dennis had it. Venye aliingia na vibe. It was interesting. Ati ameingia akinisalimia, it was interesting. For the second round, which was kuniimbia singing, Ian took it. Ian was such a vibe. Hey, oh my god, these boys. Pick up lines. Ian. Ian alikuwa, yake ilikuwa so unexpected because tumekaa tu and then amesema tu something, I'm like, nadhani tu ni a normal conversation and then ina end up kwa pick up line. For the outfits, I choose Dennis. I feel like I'm more of simple, yake outfit yake ni simple vizuri na so classy. And for the final round, which was my question.
And for the final round, which was the question? Uh-huh. Walai sijui hii ilinishinda kuchagua, but from a perspective of me being me, tunaweza pause kidogo.
Hakuna kupause, hakuna kupause.
Huyu ameenda hadi kwa mlango. From a perspective of me being me, I think I will end up with a person like Shangwe na Nderemo na Vigelegele, a person like Ian. I feel like Ian understands the kutuliza, like venye amesema hata kuunderstand, ajue venye unataka ndo akutulize. Anyway, all the two gentlemen are quite amazing, but for me, for this particular round, I go with Ian.
Here we go again.
We are the new couple in town.
Here we go again. Guys, mi niliwaambia tu wa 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 wa. I saw it coming.
Ako na nyota ya wasichana.
Mi niko na nyota manzi. Like this the second episode still mi nimewin. I'm so happy. Leo naenda home na this light skin. Ni moja ngoma.
Light. Inakuanga dark lakini ni light skin girl.
Skin. Oh, skin girl.
My skin just like pearl.
Exactly. So guys, me I'm happy. At least leo sijatoka hivyo. Niliwaambia sioni competition. Pia nyinyi mmeona like it was so easy for me. Hata sija struggle. So you wait for next episode muone kama huyo kijana wenu kuna vile atajaribu, si ndio? Try next time, si ndio?
Oh my God. But he's quite a good gentleman. But
Yes, but I'm better, si ndio?
the win for the day. We have you. We have you.
Yeah. See you next time guys. I love you all.
Bye. Thank you so much.
Bye. Kuja rekodi yako ukilia.
So guys, mmeona venye imeenda. Inakaa pia leo ikuwa siku yangu manze. Mi nimejaribu. I've tried my best. I thought I would win. But mmeona tu sijachaguliwa. So we try again next time. Mi nao next time niko sure. Next time hata heri niende training ya kuimba, niende naenda kufanya research. Lazima next time nichaguliwe manze. Anyway, patane next episode. Make sure you subscribe, like and share. Sawa. Ndio.
Yeah, guys, subscribe, like and share. Yeah, it's Twin Stars Africa.
Kata hiyo kitu.